Mboga pamoja.
Mboga umesema leo samaki.
Sasa tukatafute samaki.
Yaani tunaenda 35 minutes kuendea samaki.
Imagine tuko within. So, tuende pamoja na nyinyi watu wangu. Hawa niliwaambia sitawaachanga. My good people. Hello people, welcome back to Benann Family. It's Benann Family here. Kwa wale wageni, Benann Family ni a Kenyan family. But currently in where?
Ohio.
In USA state inaitwa Ohio.
Ohio.
Na huku huwa tunaenda na watu wetu kila mahali, tunaendanga na nyinyi kila mahali.
Ohio.
Please mchukue dakika kidogo msubscribe to this YouTube channel, road to 1000 subscribers. Na kwa wale wenyeji wetu, kama kawa, tuende tukatafute supper. Unajua ungekuwa Kenya tungeenda kwa Mama Otis tengenezewa hapo fish.
Yeah.
So leo tuendi mbali, tuko tu within.
In 300 feet, turn right. Turn right.
Cheni tuende pamoja. Hiyo umechukua sharp.
Nilikuwa nataka ufeel kama mwenye uko kwa una cruise.
Tuende pamoja leo. Sitainunua Walmart, lakini though kuna nyanya bado nafaa niende Walmart.
Naona nimewapunguzia dakika baby.
Oh, 28.
Ilikuwa 35.
Oh, hiyo kona umenini.
Yeah.
So tuendeni pamoja, tuende tutafute fish. So niwapee ka road trip tu kadogo katukienda tukiendeni.
In a quarter mile, turn right.
Mimi niwatembeze. Sasa hizi unaona venye kuko na kagreen kapoa yake. Aki nawaambia watu wangu, wallahi ndoto, aki dreams ni valid. Hivi nakumbuka tukiwatch watu hivi.
Yeah.
Nikikwambia tulikuwa kunaitwa Cartoon Land na ni sisi hawa.
Yeah, ukisema Cartoon Land.
Turn right, then turn left.
Alafu time yenye ulinikujia, eh? Ile time ulinikujia na hii story ya unataka tuende majuu, mimi niliisha kwanza.
Ulikuwa unaona ni za jaba?
Ai, mimi niliisha, niliona ikaa story za jaba. Tuende majuu aje msee, hata hujai tupeleka nini kunaitwa, hujai tupeleka hata Mombasa. Surely majuu unatuambia tunaenda US. Kwanza majuu yenye unatuambia ni US, hata si Qatar, Dubai ama wapi, ni USA.
Turn left.
Alafu hatuna passport.
Hatukuwa na passport, hatukuwa tumetafuta.
Hatukuwa na passport.
Lakini tulikuwa na birth certificate at least.
Lakini hatukuwa na passport, like unawezaje anza story ya kwambia mtu mi nimeona sasa tuende US, Kenya iko. Kuna like mtu anaona ikikaa.
Inaitwa kudream baby.
Eh?
Inaitwa kudream.
Unajua tu nataka uambie hii story ulianza aje, like hii story ya kukuja huku. Ulifikiria aje, ukaanza process aje?
Inaitwa kupata connections from advice. Ushaipewa advice na friends.
From friend. Una meet hata ni friend ama unapata akiwa stranger, kuwa friend by that time. Si ndio?
Eh? Alikuwa tu stranger actually.
Mlikuwa tu mlikutana kikazi.
Kikazi.
Aha.
Oh, by the way, kuna video yenye tulifanya na wao.
Wanajua wenye tulienda Columbus. Kwa wale wenye ni wenyeji mnajua hiyo familia.
Eh.
Manzi huyo dem
Aki Mungu awabariki sana.
aliona babes akamwambia, wewe kijana mdogo unafanya aje kazi Kenya?
Skills zenye uko nazo unajua majuu
Aha.
unaweza kuwa a very different person.
Kaona ni kama ako story za jaba. Kwanza majuu anakuambia.
Mimi nilikuwa naona ni story za jaba.
In a half mile, turn left.
So unajua ukiwa home, na sisemi home ni mbaya by the way. Home ni poa. Lakini hebu imagine ile kazi yenye unafanya nyumbani kama wewe ni nurse, compensation yenye unapewa huku unaweza kuwa ukipata sijui niseme ni 10 times ama ni 20 times more or even more than that. Mbona usikuje?
Unajua bado kuna nurses, mtu ako Kenya anasema yeye haoni kama ni worth it kukaa huko.
Kuna mtu alikuwa ananiuliza ati nimwambie tu ukweli. Saa hizi kama ningekuwa Kenya na napata 100, 200,000 ningekuja majuu bado?
Turn left.
Jibu yangu ni simple. Hata kama ningekuwa napata 500,000 Kenya bado ningekuja.
Ungekuja bado US.
Bado ningekuja.
Alafu juu hiyo 200 nikiwa ni ya kusave ama ndo before ulipe kila kitu?
Hiyo 200 200 ikiwa take home, like yenye napata home.
Before ulipe school fees, ulipe rent, ulipe maji, eh. Bado na ukipata katriso
Driso sasa Bado nitakuja.
bado utakuja. Ni ngapi yenye unasema ukipata ukiwa Kenya after umetoa bills nini ndo unaweza kaa?
Sasa wacha niseme hivi, unaona ukikuja huku, mindset ya chenye ulikuwa una believe ina change completely. Kwanza ya pesa. Pesa huku ni kama iko na inakusaidia ufanye vitu zenye zinastahili kufanyika. Me generally, I think I just like the system vile ina work. Kuna fairness for the best part. Like kama uko qualified for a certain job, chances are that utapata hiyo job. Sasa home unaweza kuwa hata uko na PhD mazee, lakini bado unatama. So kinakuramba.
Kuna kuramba kuramba vizuri.
Unaona sasa hiyo kukua au uko uncertain, kulelea watoto kwa ni kama hiyo, lakini kila mtu ako na dream zake. Mi sikuwa naona kama nataka kuwalelea mahali kwenye ni kubahatisha bahatisha sana. Like nilikuwa nataka niwapee a good start.
Hapo pengine wajipange. Hauna mashamba.
Hapo pengine, yes, hapo sina hata sina mahali niko na shamba mimi.
Hauna mashamba ya kugawia watoto eh. Mtu akuje ajiasolie yake.
Akuje, mi nimempanga, nimemwanzishia mahali, yeye ni ajipange.
Kila mtu. So,
Alafu kitu ingine nilikuwa najiuliza, unapata watoto wa ma MP, sijui watoto wa nani, wote wanasoma kwa bidii ndio wakuje kusomea university wapi?
Majuu, imagine hata wale wa rich peoples apart from sasa au masema ni mapolitician.
Majuu. Yeah.
Kila mtoto unapata ako na dream ya kutaka kuja kusomea huko. Na ukaona we ni njia rahisi, mbona using'ang'ane?
Yeah, kama hawa wanataka kuja, mbona mimi nisi?
Na saizi unajua wako hata waonangi kama ni big deal.
Hawaonangi.
Kuna time nimeulizwa na Nicole na Darius, kwani kukua huku ni big deal? Nikamuuliza why. Ati cause unaongeanga na watu kwa simu nasikia akisema haki uishi hata sikukuja huko. Kwani ni big deal? Ati na venye kuko boring, hakuna watoto wengi wa kucheza nje. Ati sitoki nje ya gate niende lakini niko like nyinyi mkajua.
Waki grow up, I think watawahi elewa.
Eh?
Labda waki grow up wataelewa.
Wataelewa like we, wacha nikuambie babe. Kuna classmate wangu wa ushago. Si nilikwambianga mi nilienda kumalizia class 8 ushago. Kutoka class 7, 6 ama ni 7. Nilienda home. Sasa ameniona, I think nilikuwanga nimeweka story kwa Facebook, nimepost picha. Imagine na huyo dem ana view, alafu ananiambia akanicall na Messenger. Alafu mi naye hata unicall, mi sikosangi, mi wallahi as long as nakujua mi siwezi kosa kuchukua simu yako. Kaka tulisoma nursery. Na nakuanga na tabia ya kuchukua new number like mtu akinicall, lakini hapo si unaona tu picha ni fulani. So nikachukua ati hai sasa poa, uko aje? Wakaniambia hii yani. We, ati mimi nimeshtuka, nikamuuliza ni nini? Ati mimi nimeshtuka aki kukuona eti uko America. Nikamwambia oh, ni mambo ya Mungu aki. Akaniambia hata si hiyo imenishtua. Ati chenye imenishtua ni sasa aje wewe? Nani angeiambiwa eti wewe unaweza kuja huko from ati mtu wa home kwenu? Unajua yeye kwani aliniambia hivyo?
Kwani?
Wao ni wale walikuanga baadhi ya the richest nini. Hata niseme hivyo sister yangu ata connect atajua ni nani cause nilicall sister yangu nikamwambia wa fulani ameniuliza aje.
Ah.
Eti guy, sasa watu kama sisi na boma ya fulani fulani ndo tungefikiria tunaweza kuja huko. Sasa nyinyi, eti yani unajua nimeonaona story yako for long, amekuwa kwa Facebook yangu ameona post zangu for long, hajakuwa akitaka kuamini.
Oh.
Eti sasa ya saizi imemsumbua hadi akaona hebu sasa acall. Eti unajua mimi nilikuwa naona labda basi ni Qatar, kidogo kidogo nikaona ai hao watoto mbona ni wako. Nikashangaa ai huwezi kuwa na watoto. Yaani ushaifeel, ushaikaa chini ukajiuliza by the way kwani mlikuwa mnatuona aje like, lakini ni kawaida ya watu.
Unajua kuna mahali saa zingine watu wanakublessingi mpaka
Aki alinifanya nikashangaa but ni sawa tu.
kuna Mungu, God anakuanga amepanga future ya kila mtu, na akisema atakufikisha certain
Aki alinishtua. Nayo walikuwa mshaiona wale watu lunch wanaenda unajua mkiwa shule mnaenda lunch.
Ya lunch ikifika kila mtu aende home lunch. So ni wale hata walikuwa wanaenda home, huko ilikuwa mbali kidogo. Sisi boma yetu ilikuwa karibu na shule. So mnaenda tu home na mnajua hata mjui mnaenda home mkafanye nini. Mnaenda tu bure. Kwanza unaenda unapata dogi imelala juu ya hiyo ya jivu ya hiyo jiko ya hiyo jiko yenu hiyo ya mawe tatu.
Mo.
Sasa unarudi shule unapaka mafuta hii ya nini ya kupika. Alafu shosho yangu alikuwa anatengeneza mafuta ya ng'ombe. Unajua hiyo ni gani? Maziwa inashekiwa, inatoa nini, inachacha, inachungwa mafuta inatoka. So mafuta ilikuwa lakini mafuta ni tamu ukiweka kwa githeri. So unapaka lips ndio ukirudi ukae umekula.
Umekula. Ai yake Mungu.
Aya, ama kama kuna season ya tumaembe, alafu maembe zilikuwa zile embe dodo. Na unajua zilikuwa zetu, ndio wape hiyo story.
Ukwambia si za jaba baby.
Wow! Wallahi ndio wape hiyo story na nipigie sister yangu akuwe kwa sauti msikie. Kwa tunaenda aki tunaiba maembe za huyo neighbor wetu aki. Mnaenda kuchemsha. Unajua mimi nachemshanga ikiwa mbichi mbichi kabisa. Unanyonya hiyo supu. Inashibishanga.
Inashibisha hiyo supu kweli.
Ai, hiyo supu, hiyo ukali inashibisha sana. So unarudi shule. Sasa mkirudi hii familia au mademu ilikuwanga nini tatu. Walikuwa family tatu na walikuwanga ma friends. Na hiyo family tatu ilikuwa inajiweza. Ushaona wale hadi wanajiweza. Hadi ni ushago na wanavaa viatu na socks.
Eish.
Akwadi na viatu. Nyinyi mkivaa zile raba za ngoma, unaelewa? Na yako sasa kamechapa hapa mbele, kametoa kidole nje, kametoboka hapo mbele. So walikuwanga rich, wako na masweta za shule nini. So wanakuja wamebeba chakula. Ushaona chakula ishaifunguliwa kwa class hivi.
Harufu.
Hey, hey, hey. Uko like Mungu, mbona tu uliacha nizaliwe kwetu?
Sasa hiyo wewe umejipaka mafuta kwa.
Kai! Aki nakwambia unasikia, nakwambia teacher anaingia hivi kwa class hata hakuna kitu unaona. Na ni ile enzi ukilala hivi kwa class unashtukia umekelewa ya mgongo. Kai! Hii chakula hivi inafunguliwa. Alafu mtu sasa anasema aki na sijui Mungu anabarikingi watu. Unaona watu wengi mkiwa shule wanakuanga wamebarikiwa, akibakisha food, imagine eti anatoka nje akamwage.
Eh?
Wallahi, na hata saa ingine nilikuwa naona ni kama wanabakisha tu kama wataki kubakisha, ni kama wanataka kumwaga. Unajua sasa uko njaa, una akili inaanza kufikiria vitu zako. Labda tu alikuwa anabakisha juu ameshiba. But sasa nilikuwa naona wallahi huwa anamwaga juu yangu.
Lakini mbona amwage hata asiwape?
Kai, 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 kai. We, na anajua uko njaa. Hujaisema na watoto shule wakasema najua kwa kina fulani. Kai. Kwanza kuna demu alishaikuja kwetu. Bahati mbaya tu, hata sijui nini ilimleta. Akapata tukiwa tumepika githeri. Unajua githeri gani? Mahindi tu. Wacha apeleke moshene shule. Ai, yaki Mungu tu, wacha tu.
So mkaanza kusema.
Ai, nasikianga emotion hadi story zingine. Unajua, lakini hata wewe ulikapitia kweli. Ah, wewe pia ulikuwa children.
Mi pia nilikuwa children's home.
Pia huyo amelelewa children, so wewe pia unataka story. Kai.
Mi pia nilikapitia
Kai. Hey.
children's home.
Lakini at least children's home nyinyi mlikuwa na breakfast, lunch na supper.
Yeah.
Babe.
Hapo at least sisi tulikapitia kidogo, alafu Mungu akatuneemesha tukapata Dr.
Hey. Mkapata neema ya kuingia MCF Muli Children's Home manze, hey,
Charles Muli MCF. Sasa niseme big up.
life yako ikachange. Wewe uliomoka, kukaa huko hiyo ni kuomoka juu mnalala poa.
Life ika change completely.
Sisi, mi unajua mi nasemanga miaka yangu si mob, lakini life nimeishi ni ya miaka mob.
Ah.
Like nikikuhesabia vitu kama sasa hivi venye nakwambianga nimelalia ile kitanda ya blada, ile yenye imefungwa zile za kala. Ile inakaanga nikaa inakimbia.
Ati kitanda imefungwa akala.
Hizo mablada zinakaa tayari imekatwa vizuri ikakuwa blada, alafu inacha. Huyu hata sijui nikuelezea aje. Ama kamba hii pia kufunga ng'ombe inashona inakuwa ni kama ndio unaekelea na mattress. Sasa sisi my grandmother alikuwanga sana wa traditional sana. So unaona ng'ombe ikichinjwa au mbuzi, hiyo ngozi yake unajua ndio tulikuwa tunatandika juu. Kai, oh my God. Jesus. Wacha tu niachie hapo hiyo story. Kai. Tunaenda bado tuko kwa njia tunaelekea nini?
In 1,000 feet, turn right onto the ramp.
Tunaelekea kununua supper, kufish kwa ile nini ya African store. Mi vitu zingine na feeling bado ni kama sawa tu. We Ujai nini kapitia hadi una feel ni normal.
Turn right onto the ramp.
Una feel tu uko sawa.
Na imagine ukiwa unakapitia hivyo, mtu angekwambia siku moja hii mwaka ungekuwa US.
Hmm? Hmm. Nakwambia nilikuwa nimeokoka, bado nimeokoka saizi, lakini nilikuwa nimeokoka. Like nilikuwanga nasema, ai, si venye church mnaambiangwa ati kama una believe kwa Mungu kila kitu itakuwa possible, lakini kuna jua iko na mbele. Sasa video yangu inaanza kukaa funny.
Chukulia na huko side
Eh?
15 minutes.
Eh, hiyo ingine inaweza haina shida hata ikiwa na ona refu hata inaenda. Yes. We, so life
Mm.
manzi ni God tu upanga. Tuseme tu hivyo.
In 800 feet, turn left.
Life ni God upanga. Kuna vitu zingine unasemanga ukizifikiria unasikianga saa ingine uchungu badala ya kushukuru kwanza. Umepita njia. Ni amepotea, driver wetu amepotea.
Yeah.
Okay.
Turn left, then turn right.
Vizuri umeona place unaweza.
Mm.
Lakini imeandikwa closed. Mbele kumefungwa.
Turn right, then turn left.
Turn right, then left here.
Jua kutokea. Hiyo shop ni ile yenye niliwaambia kwa ile video.
Mm.
Niliambia watu hiyo shop mostly inakuanga downtown. No, sasa tutaendelea na safari. Safari. So mi naweza waambia my people,
Turn left, then turn right
Mm.
as long as uko na yani tu wish yako tu lazima ita come true.
onto the ramp.
Kama tu na God ndo anajua. As long as unafikirianga hiyo kitu uko like mi nataka.
Turn right onto the Ohio 2 West ramp.
Mi nataka. But hii mi naye sikuanga, yani ushaijiweka level hadi unajua tu huko mi najua siwezi fika.
Tuliambiwa kama dream yako haiwezi haikuscare.
In 2 miles, take the exit on the right.
If your dream does not scare you enough, you are not dreaming big enough.
Unafaa kuwa na Hiyo achana nayo.
Mm.
But hata wewe ulikuwa unaiweka inakaa rahisi. Wewe uko unashtuka cause ulianza process na UK. UK ikaivana haraka. Mimi unajua kwa UK venye ulinishtua.
Mm.
Ati imesha deal ndo hii imeivana, alafu unaniambia mi na ama nataka ku withdraw nitoke kwa hii nini ya kwenda UK.
Mm.
Ati mi wacha ni try ya US, niko like Mungu wangu.
Ilikuwa ishaivana ya UK by the way.
Eh, ulikuwa umebakisha one month uende. Ukatoka ukaingia ya US yenye ilikutake 4 years.
Yeah.
Guy.
Sasa si origin
Ya UK ilienda na 3 months. Hiyo deal hata ikuenda in 3 months ilikuwa imeivana, uko karibu kuenda.
in 3 months hata nilikuwa karibu kuenda.
Ukarudi ukapata tena idea ya US.
Mm.
Imagine hii yenyewe wewe na ukufangi roho. Hey, guys, kupata watu kama hao wakufi roho. We, wanataka tu special place yao.
Lakini pia unajua ukipata mtu anakusupport, imagine ungekuwa umenififisha.
Amini venye tu nimelaningi tu kuambia it's okay you. Sitakangi kukuangusha, nataka kuambia hey, manze ni kweli kama unaifeel ita nini. Mnaona huko lake. Hiyo inaitwa Lake Hell. Lake Hell ama ni Heli.
Eri.
Heri.
Yes.
Lake Heri.
Like Eri, yeah.
Naonyesha nikiona vizuri. Ndio ile. Huko ndo watu wanaendanga na cruise. Si ndio? Wanaenda kurusia huko.
Mm.
Sijui kama wataiona poa, wacha niwakaribishie. Ndio hiyo lake. So sisi tunakuanga karibu na lake. Lakini sasa hao wenye wako downtown ndo wako karibu sana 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 na lake. Si unaona hao wako nini? Tao tao.
Mm. Ile building inakaa supu.
In a half mile, take the exit on the right.
Ni kama inaendelea kutengenezwa.
Mm.
It happened.
Wanaanza kujenga nyumba mpya mpya.
Naiona. Naenda kurenovate juu huku we. Kukaangi kurembo sana. Kukaangi kurembo. So nilikuwa nakwambia babe, mimi kuna kitu moja like na feelingi tu, wacha tu nikwambie kila kitu inawezekana.
Mm.
Na naingia nyuma tent nikuombee juu we. Juu sasa hata wewe surely unakuja je kuniambia story ya US? Umeacha ya nini ya UK yenye ilikuwa imesha ndo hii inaivana imeivana.
Take the exit on the right.
So mimi nangoja msee anaenda Lakini sasa shida ya UK ni venye ulikuwa wewe ndio unafaa uende peke yako.
Sasa hiyo ndio niliangalia.
Au kuende na sisi.
Mi niliangalia nikaona kuna haja gani niende UK alafu nikuwe nasema ninawa visit. Na kuna option yenye naweza wabeba nyinyi wote. Unajua struggle ya mtu kwenda
Ukasema hata kama itateka how many years?
In 600 feet, turn left.
alafu alafu kuja ati ukuwa unatembelea watu.
Turn left.
Nyumba inakaa poa.
Huku kuna nyumba poa poa. Wow. Hii nini?
But at least ulingoja. Kungoja, by the way, process ya kukuja US ina taking time, but mostly inakuanga ni deal poa.
Tuseme ni long term investment.
Eh, na tulinini. We ulingoja. Tulingoja tuseme hivyo wote. But pia huku kuna venye ungeharakishiwa kama bado ungekubali kukuja peke yako. Bado ukasema mm.
Eh, nilikuwa nimepewa option.
In 300 feet, turn left.
Juu wenzako wengine wenye mlianzanga nao walikuja mbele yako.
Yeah, walikuja.
Juu walitoa family kwa hiyo plan. But saizi
Sasa shida inakuwa ukishawatoa kukuja sasa ndio inakuwa ngumu zaidi.
Wao pia kupata hiyo visa. Unajua ukiwangoja, inakuanga hivi, ukingoja familia yako ukuje nayo, wanaekangwa kwa process yako yote, hata kwenda interview visa kwa embassy. Mnaenda pamoja.
Yes, kila kitu unafanya pia hao wanafanyiwa.
Wakikutafutia kama employee visa.
Turn left.
Unakumbuka tukidungwa ma vaccines?
Then, turn right.
Eh,
Kenyatta.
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 Tulikuwa tu tunatokea Kenyatta hivi.
Tumedungwa. Kai, hizo mapesa.
Eh, ndio mazee ilikuwa inatumika mpaka hata.
Kai, hizo mnaenda kudungwa.
Turn right.
Mimi, wewe, Nicole. Darius.
Na kwanza mimi vile sipendi mashindano.
Mimi, wewe, Nicole, Darius. Tushindano tuko uchungu na vaccine. Ai, hapa pia hata surely America na hizo mashindano.
In 800 feet, at the roundabout, take the second exit.
We. Na sasa nilikuwa nasikia ziko uchungu hadi watu venye wakikataa wakisikia mnaenda kudungwa wakianza kulia.
Wow, ona hiyo doggy baby.
Nakaa poa.
Hiyo pet inakaa super.
Umeanza kuzoea kuziita pet.
Yes.
Nitanga Mutina. Ukishajua utadungwa alafu ukuje huku. Sema acha tu. Acha tu. Alafu ukijua tunaogopa kwenda kudungwa unatuwekea hapo video za watu wa US to watch. Ndio itupee hope ya kutaka kukuja. Oh my God. Zingine zinakaanga story zile nini za kitambo na ni juzi tu.
Hey. Sasa nilikuwa nawekea videos ndio mpate morale ya kuto give up.
Ya kukubali kukuja kuenda kudungwa. Ah, tulidungwa, unakumbuka tulidungangwa hadi ikafika inaitangwa introgression ama inaitangwa Retrogression.
Retrogression.
Imekuja data hazisongi za kuenda embassy kupata visa hadi watoto wako like ai, kai, bado watu wangu wanang'orota hivyo nyuma.
In 600 feet, turn left.
Hadi watoto wako like hai, kwani tutashinda tukidungwa na hatuendi?
Nilikuwa nashangaa rada.
Ai. Hebu nini hiyo shop kwenye iko, hata huwezi jua kama iko ya Wagana.
Iko katikati ya manyumba za watu.
Iko tu kwa manyumba, kwa ma rentals tu ndani.
Na leo nimekupitishia side ya nyuma.
Sijui kama itawaonyesha vizuri juu mnajua mbele kuna nini iko mbele.
Ona hata kuna mapaki za watu side zote.
Unaambia watu video yangu wasipoona vizuri wajue nini stima. Kuna jua na jua iko mbele ina face gari.
Turn left. Then, your destination will be on the left.
Tufike pamoja tuende tuone ni nini wako nayo.
Your destination is on the left.
Siku moja tutakaa chini tuwapee hii story vizuri polepole. Na story ya side hustle yako baby.
Eh. Huh?
Ile ya kuchotea watu. Nyayo high rise lazima wana baki nilikuwa nakurumia, nilikuwa nadhani utakuwa na mikono refu in future. Unakumbuka nikwambia hivyo? Nikwambia mikono yako itateremka. Unajua kuchota maji kutoka ground floor hadi fifth floor.
Maji na nilitoka.
Na unachotea watu sijui kai. Na tukienda kuuza nyanya, unakumbuka tukienda nyumba tu nyumba ya kila mtu. Eti sasa nauza nyanya, unaenda unabishia mtu mwingine anakuambia sipendi kubishiwa usiwahi kuja. Sawa tu. Sasa niko like 3 months na uko shule. Sasa acha tuingie. Tafuta mwiko ya ugali, mwiko yetu ili nini? Lakini refu. Hebu ishike vizuri. Kai. Hiyo mwiko ni refu. Tumeingia ndani. Wacheni tu nini? Wanakuanga hivi na vichaka. Hizi ni zile vifagio za Nigeria za kuburuka.
Wa.
Tuangalie Same package.
$33.
Zilikuwa fish sita.
Eh?
Mwangalie nini yake expired.
Hiyo hata hufai kuworry kama iko na nini ni frozen.
Zinarudika wewe. Na niliambiwa na Joyce huku ni ati tukue tunanunua
CM.
CAM ndo cheaper eti.
Hii.
Eh.
So turudishe.
Ai, tushachukua. Aliniambia hivyo.
CM huwezi pata na package kama hii.
Pata na package. Hii ni
Yeah, but tutaangalia tuone.
Eh. Huku mnakumbuka nikiwaleta. Ah, ni mimi naambia watu wangu huku wanakumbuka nikiwaleta kwa mbuzi. Mbuzi sahii tunajinini kwa mbuzi yenye hajatoa manyoya. Na kuna hizi mboga zao zenye already na kwangu wamezifanyia nini? Hii mostly ni ya wa Nigerians nini. So huku hatukuwa tunakaa juu tulikuwa tumekujia fish tu peke yake. Oh, we, mi sitaki hizo vitu saizi. I'm under nini?
Unaweka okra.
Mabinda.
Mabenda nyumbani vile zinakuanga mob.
Ah, tulikuwa unaendea unapimiwa na kilo. Huwa zina slap wewe.
Eh?
Slap sana. Iko sawa.
Kwa sawa, unaona zinauzwa $5 per pound.
Twende. Ona, nimepata tropical mixed spice.
Tropical Heat.
Mbona wajui kwani Aki tropical ni ya Kenya.
Hiyo unaipatanga Kenya peke yake.
Hii ni chicken.
Hiyo inakaa githeri masala.
Hii ni chicken masala. Yaani ona ni nyingine. Hii ingine ni beef masala.
Beef masala.
Sasa mi hata nakuanga na beef kweli kwa hiyo nyumba. Sasa watry wangeleta sasa kuna garam masala. Garam yangu inanikumbusha imeisha. Hii sijui mbona nasikianga ikiwa strong hivyo. Mbona naisikianga hapa hivi?
Eh, hiyo usinunue.
Hata mimi sikuipenda.
Last time iliniumiza nini?
Na niko nayo bado. Niko nayo, sina, niko nayo. Zile spices ziko tu nazo, wacha tu nichukue hizo mbili. Nikatry tropical na watry harder. Walete Royco cube. Sijui aliniambia ni nini inakuanga equivalent na nini na Royco cube. But I don't know. Hizi ni unga.
Ah, unga hata sinakuwa nyumbani.
Niko nayo.
Sawa.
Hata kijana yangu